Hujambo mpenzi mtazamaji wa Nyombela Media, ni siku nyingine njema na leo nimetembelewa na mheshimiwa. Karibu ndani ya Nyombela Media.
Asante sana Nyombela Media.
Niko na mheshimiwa Abich. Mheshimiwa, salimia wananchi.
Wananchi, wasikilizaji na watazamaji wetu, ninachukua nafasi hii kuwasalimia haswa kwa jina la Yesu. Hamjambo, na natumai wote mko salama. Nashukuru kupata nafasi hii kuja katika hii Radio Nyombela. Nashukuru sana na TV Nyombela, asanteni.
Ambia watazamaji majina yako kamili.
Asante sana. Majina yangu kamili yanaitwa Magambo Abich Vitalis. Hivyo ndivyo yalivyo kwenye kitambulisho changu, na vile vile pia kwa sababu ya siasa nimeongeza jina lingine kwa mabano, Maguta.
Maguta. Huyo ni mheshimiwa Magambo Vitalis Abich ametutembelea leo kwenye studio zetu na ni mgombea wa kiti cha MCA wodi ya Tagare. Na amejitosa ulingoni. Ebu ambia wananchi ni nini unataka, isipate mimi ndio nawasemea.
Kweli kabisa, Nyombela TV, ningependa kujulisha wananchi wangu wa Tagare kwamba mimi ni mmoja wa wale wagombea kwenye kiti cha MCA au Member of County Assembly katika ward ya Tagare, na mimi nimejiweka au nimejitia katika ulingo huo wa kuwania hicho kiti katika ward ya Tagare. Asante.
Mheshimiwa, awali ulikuwa unagombea wodi ya Nyamosense Komosoko na sasa uko Tagare, na kuna watu wanasema kwamba umeogopa Machumbe ndio maana umehamia Tagare. Shida ni uoga ama ni matamanio yamebadilika?
No, ndugu yangu, napenda niweze kusema suala hili la kati ya Nyamosense na Tagare. Mwaka 2017 ni kweli niligombea katika ward ya Nyamosense Komosoko, na wakati huo bado nilikuwa naishi kwa boma la baba, na boma la baba liko mpakani mwa Nyamosense na Tagare.
Na Tagare.
Sasa nikaona kwamba kwa sababu upande mkubwa huko Nyamosense, ikabidi mimi kwa sababu nimekuwa na azima hii ya kutaka huu uongozi, nikaonelea kwamba niweze kujitia ulingoni katika ward ya Nyamosense. Swala la kwamba nimemwogopa Mheshimiwa Machumbe, hilo halipo. Mimi si mtu muoga. Na sasa kufikia mwaka 2018 nikawa nimepata eneo kando ya barabara pale Tagare, nikajenga kwangu. Na mara nyingi mwanaume lazima atoke kwa baba yake, na mwanaume lazima uwe. Sasa ninakuwa nikajenga boma langu ambalo nitasema ni permanent. Sasa mimi ni mkaaji wa Tagare na tena sina matamanio mengine Nyamosense, maana stakabadhi zangu zote zinasema mimi ni mwana Tagare.
Tagare.
Yes.
Mheshimiwa, swali ambalo ningetaka kujua ni kwamba wewe tayari una kazi pale ofisi ya naibu gavana Dr.
Kweli.
Mahiri, na ni kazi ambayo inakulipa. Kuna watu wanadai, wapinzani wako, kwamba wewe una tamaa ile kazi ya pale ambayo unaifanya inakutosha, hufai kugombea kiti cha MCA, na wewe kugombea ni kama unaharibia Daktari Mahiri kura. Maoni yako ni yapi?
Ndugu, nipende kusema hivi. Duniani mtoto huzaliwa leo, kisha mtoto anakuwa. Na ukimzaa mtoto akose kukua, basi mtoto huyo atakuwa ana shida ya kiafya. Mimi pia kama mwananchi wa Tagare na mwananchi katika nchi yetu ya Kenya, nina matamanio ya kukua na nina matamanio haswa ya kuleta mabadiliko katika uongozi. Mtu akiniambia leo kwamba mimi nina kazi kwa ofisi ya Daktari Mahiri, eti sasa sifai nitafute kazi nyingine, ina maana kwamba huyo mtu ananilimit katika maazima yangu ya kukua. Namba mbili, Kazi ile ninayoifanya katika lugha ya Kimombo ni personal assistant. Na personal assistant unapewa kazi ya contract kwa muda fulani. Na muda wake ukifika, basi tena utaachishwa. Haijamaanisha kwamba nimeajiriwa pale permanent, na hata ningekuwa nimeajiriwa permanent, mimi nimekuwa na azma kwamba niweze kuwa kiongozi, nilete mabadiliko, si kuwa tu kiongozi, lakini nilete uongozi mpya katika wodi yetu ya Tagare.
Kiongozi.
Na hiyo ndiyo inanisukuma, hata ningekuwa na kazi nyingine tofauti, bado azma yangu haingesimama. Na kuna kitu nataka niseme kuongezea hilo. Yawezekana watu hawasinielewe. Mimi huyu Mheshimiwa Abich, hata kama ni urahisi, nitakuja kutafuta.
Utakuja kutafuta.
Nitakuja kutafuta.
Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Abich.
Sitakwamia katika ward level. Nikiwa MCA, nitakuwa MCA, nitafanyia wananchi kazi, na nikiwafanyia kazi, hao wananchi wenyewe wataniambia nenda kwa level nyingine. Na sitaki nianzie urais leo, na ili hali kuna eneo hapa chini ambayo ninapenda nipande. Sasa mimi leo miaka 5 ni personal assistant wa deputy governor. Nimesoma mambo mengi, ninahitaji sasa nije niwe kwa ofisi. Wakati mwingine nikisema maneno haya, wakati mwingine mimi huchekesha watu katika siasa kwamba ile kazi ninayoifanya ni kama ile kazi ya zamani tuliyokuwa tunafanya tukiwa vijana wadogo. Mwenye redio akiwa na redio yake na mwingine anabeba compact, kama unakumbuka zile compact.
Zile kanda za kuzungusha hivi.
Ndio hiyo. Sasa mimi ni mwenye kubeba compact. Daktari Mahiri ni mwenye redio. Sasa mimi naazimia kwamba sasa baada ya miaka 5 niache kazi ya kubeba compact, niwe mwenye redio sasa kwenye ward.
Uwe mwenye redio. Mheshimiwa, unajua mfano wako karibu useme nifikiria unataka kupeleka Mheshimiwa Mahiri nyumbani, kumbe ni kwenye wodi.
Hapana. Yes.
Mheshimiwa, tayari hapa Tagare kuna kiongozi ambaye ni Triple M Moses Magwe.
Yes.
Wewe kugombea ni kujaribu kusema kwamba labda hafanyi kazi ama unataka kufanya kazi zaidi, na hiyo ni kumaanisha unampeleka nyumbani. Ni nini Magwe hajafanya wewe Abich utafanya?
Mimi, ndugu mtangazaji, nataka niseme maneno haya wazi bila kujificha. Ndugu Magwe mimi ni rafiki yangu, na mimi mwenyewe kama mwanadamu, yes.
Unasema ni rafiki yako lakini huwa mnarushiana maneno sana.
Yeye ndiye anayerusha maneno. Mimi sijawahi anza kumrushia maneno, na mimi si kiongozi wa kurusha maneno.
Lakini kuna siku ulisema hana mke.
Yale sasa ni maneno, si kusema ya maneno ya uongo. Si yeye mwenyewe anayeandika kwenye mtandao kwamba marriage is a scam. Hujawahi ona mambo kama hayo? Sasa si mimi ninaweka hayo maneno.
Aya, kuna siku nyingine kwenye mchango ulisema anacheza vieta.
Yes, yeye mwenyewe ndiye anayesema maneno hayo. Ukifuatilia kwenye mitandao yake, mimi sijawahi weka jambo lolote ambalo halijatokana na yeye.
Lakini unasema kwenye mic.
Yes, nasema kwenye mic maana ameyaweka kwenye level ya kuwa public. Yes, mimi sijasema chochote juu ya mheshimiwa na ninamheshimu sana.
Naam.
Sijawahi sema chochote ambacho yeye mwenyewe hajajitokeza nacho kwenye mitandao. Yes.
Ah, tuambie utafanya nini ambacho Magwe hafanyi.
Sasa mimi katika wodi hii ya Tagare kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Magwe hajafanya, na haswa mambo mawili makubwa. Moja, Mheshimiwa Magwe ni a representative of people from Tagare. Yeye ni mwakilishi aliyetumwa na Wanatagare. Lakini kulingana na mimi, Mheshimiwa Magwe hajawakilisha Wanatagare. Kwa nini ninasema hivyo? Tulipomchagua, ukiangalia maneno ya public participation, Mheshimiwa Magwe ameyahepa kabisa. Sasa wananchi watapelekea nani matatizo yao? Namba mbili, Mheshimiwa Magwe hajakuwa wazi kuonekana kwa wananchi. Wananchi wameenda kwa ofisi mara kadhaa, wamemtafuta mara kadhaa, na wanasema wazi wananchi wenyewe kwamba huyu mheshimiwa hapatikani. Sasa kama wewe umepelekwa kuwakilisha watu na hawa waliokupeleka Kosa kuonekana kwao, then unawakilisha nani?
Lakini mheshimiwa ana ofisi hapa Mabera, huwa watu wanamuona yuko. Ameonekana pia kwenye hii michuano ya mipira mpaka na timu yake inaitwa Triple M FC. Huoni kama ako karibu na watu?
Ndugu yangu mtangazaji, nataka uwe honest. Mheshimiwa ameanza kuonekana juzi wakati sasa siasa zimerudi, lakini mwanzo tumemtafuta mheshimiwa mara kadhaa. Mimi mwenyewe nina evidence, nimepiga simu, napiga simu mara kadhaa, hashiki. Wananchi wanalalamika, si maneno yangu, ni maneno ya wananchi. Sasa one, if you are a representative of people, lazima uwepo, watu wakupate, wakuzungumzie, na hiyo ndio ni mimi ninaleta kwenye ward ili watu wanipate mimi, waniambie matatizo yao. Namba mbili, maendeleo ambayo yamefanyika kwenye ward yetu kwangu mimi nitayaona ni hafifu kiasi kwamba aliyetuwakilisha hajatuwakilishia maendeleo yetu vizuri. Maana huyu mheshimiwa mwenyewe nimemsikia mara kadhaa anasema gavana wa Migori hafanyi kazi, na yeye mwenyewe tena anarudi anatuambia amefanya kazi. Sasa nashindwa, mheshimiwa anafanyaje kazi yeye na gavana wake hafanyi kazi? Sasa unaona vile inatuchanganya. Kwa hivyo ina maana yeye hatuwakilishi kwa njia nzuri. Mwisho katika jibu hilo, kwenye ward hii ninasikia moyo wangu unaumia sana, ndugu mtangazaji.
Nakusikiza.
Kwa sababu gani? Ward tulio nayo inaitwa Tagari na ward hii ina sub location mbili ambayo ni Bugumbe East na Tagari. Lakini imefika kiwango ambayo ward hii imegawanyika, imegawa mara mbili, mpaka wakati mwingine mtu aliye kule East anaona ni kama hafai kuwa Mabera au Tagari. Mtu aliye Mabera hafai kuenda kule East. Mimi ninakuja na mbinu moja ya kuunganisha ward hii ya Tagari iwe moja. Hayo ni mambo mawili makuu. Mambo ya barabara, mimi ni kipaumbele katika ward. Kuna barabara zile ambazo ukiacha zizibe, then wewe umefunga ward yako. Mimi nitahakikisha kwamba barabara, the main roads, zote zinapitika throughout the year, throughout my term. Then hizi barabara ndogo zinazo feed barabara hizi kubwa nazo ziangaliwe. Na kuna mbinu nyingi ya kufanya hivyo, usitegemee pesa ya kaunti peke yake. Ndugu yangu, kaunti iko na grader zenye zimekaa zinahitaji tu wafanya watu wa kuzitumia. Kwani do I want to say mimi niko MCA leo, ndugu Nyombela, nije kwako nikuambie nataka kutengeneza kuosha hii barabara, naomba unisaidie shilingi 10,000 hapo, utaninyima?
Sitakunyima.
Ni kutengeneza marafiki. Na nikitengeneza marafiki, wodi yangu imefunguka. Namba mbili, ndugu mheshimiwa Magwe alianzisha kitu ambacho mimi nilimwambia wazi kwa watu kwamba akikiendeleza kwa miaka 5, mimi mmoja wa wale ambao nitamsupport.
Magwe. Kitu gani?
Kitu alichokianzisha kwa mara ya kwanza, Mheshimiwa Magwe aliita vijana wanaosoma sekondari, wanaosoma university na colleges, akawaweka pamoja na hata tukawachangia pesa, na akasema hivi, nitatembea na hii program every year mpaka watoto hawa waishe. Sasa to my surprise, ndugu mtangazaji, ilifanyika mara moja ikaisha. Na hii ndiyo kitu nilimwambia akikiendeleza kwa miaka 5 mimi nitamsupport. Na kama hakuendeleza hiyo, sina sababu ya
Kwa hivyo hiyo program imekufa.
Hiyo program imekufa. Na ni program nzuri mno. Unajua, ndugu mtangazaji, huwezi ukawa kiongozi wa ward ya Tagari alafu haujui wasomi ni wangapi wako kwenye hiyo ward.
Haujui watoto walio kwenye sekondari ni wangapi, haujui wenye wako kwa tertiary colleges ni wangapi,
Ehe. Uko sure Triple M hajui?
hajui, kwa sababu kama alifanya program mara moja na akaacha, then kwani hajui kuna miaka mingine wengine wameingia? Hajui. Kwa hivyo mimi programu yangu nitahakikisha kwamba ninajua wasomi. Nikimaanisha wasomi ni wale ambao wameshahitimu. Kama ni walimu, ninajua nina walimu wangapi hawajaajiriwa, wale ambao wamefanya courses tofauti kwa ward nzima, ili nafasi zikipatikana, you can know how to lobby. Sio eti unakaa tu uelewi wasomi ulio nao ni wangapi, watoto ni wangapi wameingia university mwaka wangu wa kwanza, ni wangapi wameenda. Maana uzuri ni kwamba wanaoingia kwenye university wanakaa miaka 4. Kwa hivyo ninaweza kuwa na track for 4 years. By the end of 4 years ninajua ni wangapi walidrop, ni wangapi walimaliza, sasa tumekuwa na wasomi wangapi. Hiyo ni kitu mpya ambayo mimi ninakuja nacho kwa ward kama mmoja wa wasomi wa ward hii. Namba 3, mimi sitakuwa kiongozi wa kufikiria vitu na kutendea wananchi. I'm a representative of people.
Yes.
Nitakuwa naita hawa wasomi, ninakaa nao, ninawauliza wasomi, munataka tufanye hii kazi namna gani?
Munataka?
Wananipa mawazo yao, wanafunzi vijana wananipa mawazo yao, wazee wananipa mawazo yao. Then na come up na program ya ward yenye itarun ward yangu kwa maisha. Na nakuhakikishia, nimalizie hili, mimi nikija, Mungu anijalie niwe kiongozi wa hii ward ya Tagare, baada ya miaka 5 watu hawatasimama wengi.
Amina.
Hawatasimama wengi. Hiyo sio kuniogopa, lakini wenyewe watakuwa wanasema jamani, achaneni na huyo mzee, ni mchapakazi, wacha tusubiri amalize.
Watakuogopa. Ni mchapakazi.
Na mimi nataka tamu ngapi?
2.
2. Tamu yangu ya tatu nitakuja kusema naenda kiti gani na nitaipita. Yes. Maana ninajua nitafanya kazi. Maana sijawahi anguka kwa kazi zangu.
Mheshimiwa, naona muda unaendelea kutupa kisogo.
Yes.
Swali la kizushi.
Yes.
Kuna wapinzani wako wamekuwa wakisema kwamba hatuwezi kupatia kiti eti wewe si Mkuria. Kwanza hiyo Abich Magambo, unafaa uende utafute kiti huko Suna, Sori, sijui Rongo. Una lipi la kusema?
Nilisikia mmoja wa waniaji mtangazaji akasema niende Wasimbete Ward. Nataka niseme hili. Sisi ni wana Tagare. Kwa kuzaliwa na hapo Tagare ndio tutakufa, tutazikwa.
Naam.
Mambo na Ujaluo na Mkuria, mimi hata huwa mara nyingi, na ndio maana unaona huwa siwajibu, kwa sababu naona ni kama those are petty issues that siwezi involve myself.
Issues
Maana mimi number one, baba yangu ni Mkuria, mama ndiye Mjaluo. Baba ya mama ni Mjaluo. Sasa kwa vyovyote vile kwetu nyumbani Lazima majina yapatikane ya Kijaluo na ya Kikisii.
lazima ungerithi jina.
Maana kwetu wapo Waluya wameolewa, wapo Wakisii wameolewa, wapo Wajaluo, wapo Wakuria wameolewa. Kwa hivyo majina hayo lazima yawepo. Sasa mimi hiyo inisumbui. Mimi ni mwana Tagare.
Na mheshimiwa, napenda nikukumbushe kwamba kwa Kikuria hakuna siku utasema eti mtoto ni wa mama, wala mtoto hawezi chukua kabila la mama.
Ni kweli.
Anachukua kabila la baba.
Ni kweli.
Kwa hivyo wale mnasema Abich si Mkuria, baba yake ni Mkuria, Abich ni Mkuria na amezaliwa hapa Kuria. Mwache mchezo. Kwa mara ya kwanza acha nimtetee.
Na kama wanataka ndanyo ni Gikuria bagotunanga ande ho baramanya no Mukuria ande no Mukuria. Alafu tiwacha nikwambie mheshimiwa, hii sasa ni ile ya kusema na huwa sipendi kusema mambo kama hayo. Kwa wakati mwingine kuna wanasiasa wenzangu wanaonitusi kwamba Mjaluo, huwa ninawahurumia. Nikisimama kusema wengine mama yao ni Wakisii. Sasa yeye kama ni Mkisii, kana kikikuru kigomona no hano ne ngobi. Ngobi yao ndaye taringe renchoka kono. Ina maana wenu wotaringe Mukuria.
Oboen, oboen.
So wa mengine I don't want to get into that. Those are very petty.
Are very petty issues.
Mheshimiwa, you are becoming personal.
No, I'm not personal.
Mheshimiwa, unataka kuniambia kuna mgombea mnashindana na yeye ambaye placenta yake haikuzikwa hapa?
No, but ni kweli, ni kweli. Na kama itafika wakati tutawaambia. Sasa dawa peke yake, ndugu yangu, wacha sasa turudi katika hali ya kisomi sasa. Dawa peke yake ni kwamba hawa tunaogombea viti ni haki yetu ya kikatiba, ni haki yetu kama wananchi, watafute kura. Mimi nikisimama sina haja kuongea juu ya ndugu yangu Peter, sina haja kuongea ndugu yangu ya Bokobora au ndugu yangu Magwe. Na Magwe tunamuongea kwa sababu yeye yuko kwenye kiti, tunaweza compare kazi yake na yenye tunatarajia kufanya. Lakini hawa wengine tunaotafuta, mpaka unafikia mtu anasema kwamba uweto taitabiri kukuhi kura, hatuwezi kubali kukupa kura. Nauliza hivi, wewe ukiwa mgombea, utanipigia kura?
Naam. Hapana.
Mimi nitakupigia kura?
Huwezi.
Kwa hivyo ina maana wewe hauna kura yangu. Sasa ukisimama kusema eti hatutampigia kura na ilihali mimi ninatafuta vile na wewe unatafuta, mimi naona that is confusion of the highest order.
Aya.
Yes.
Mheshimiwa, uko na wapinzani.
Yes. Yes.
Triple Mago ushasafisha. Twende, kuna kijana mwingine hapa anaitwa Peter. Ni mgombea anaweza kutisha?
Peter mimi namchukua kama mgombea. Na kwangu kwa siasa yangu, I do not underrate any politician. Sitaki kuunderrate Peter kwa vyovyote vile. Mimi ninaangalia Peter kama mgombea mwenza anayeweza kunibwaga chini, maana kwanza Peter ni kijana, ana vijana. Peter ni mwananchi kama mimi. Sasa mimi siwezi sema kwamba Peter hawezi nitisha, lakini ninawahakikishia naenda kuwashinda hii kura. Si kwamba eti nawatishia wala wao wananitishia. Na pia nina mikakati ya kutosha kuwashinda kura. Kwa hivyo Peter ni mgombea mwenza kama mimi, na mimi napenda sana aendelee na siasa na encourage aendelee kabisa kutafuta kura.
Aya.
Yes.
Kuna mkongwe kwa siasa. Mheshimiwa Bokobora, mheshimiwa amekuwa mgonjwa mgonjwa, lakini naona anapata afueni. Bokobora.
Mimi kwanza katika hiyo mambo uliyotaja ya ugonjwa, mimi ni miongoni mmoja. Mimi kwanza ni Mkristo, mimi kiongozi wa kanisa. Mara nyingi nikiombea viongozi wenzangu, nimekuwa nikimwombea Bokobora kwamba aweze kupona, maana siasa si uhasama.
Ni kweli.
Sasa ndugu yangu Bokobora mimi nampenda na ninapenda. Na bila Bokobora pia kwa siasa ya Tagare haiwezi kuwa. Lakini Bokobora mimi hata nimezoea. Unajua sasa kama Bokobora alitafuta kura akaanguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Sasa mara ya nne atatushindaje? Atatushindaje?
Mimi sisemi kitu.
Atatushinda vipi?
Kuna kijana anaitwa Morris Kihingu.
Yes. Morris Kihingu ni mfanyakazi mwenza. By the way, Morris Kihingu kiofisi mimi ni mkubwa wake. Na hapa kwenye ground sisi tunalingana, ni mgombea mwenza kama mimi. Yaani tunagombana, tunagombania kiti kimoja, tunatafuta kiti kimoja, nisitumie lugha ya kugombania maana si nzuri.
Ni kugombea.
Ni kugombea. So sisi wote tunagombea kiti kimoja. Na mimi namchukua kama mgombea mwingine yule. Napanga mikakati yangu ya kumshinda kura.
Aya.
Hivyo hivyo tu.
Magunda.
Magunda mimi nampenda. Na by the way, ajabu ni kwamba hawa viongozi wote wanaotafuta kura, mimi ni rafiki zangu. Tunaongea nao sana. Kwenye simu tunakutana, tunaongea. Na hata si ajabu. Mimi huyu ambaye unaona Mheshimiwa Abich, nikienda kwa matanga niwakute na nigundue hawana hata pesa ya kutoa na ninayo, nitawapatia watoe. Maana sipendangi mtu awe adhihakiwe. Magunda nampenda na ni mmoja wa wagombea, hata yeye pia ninapanga jinsi ya kumshinda.
Mheshimiwa.
Yes.
Kuna mtu anaitwa Mwalimu Sagati.
Ukweli kabisa, Mwalimu Sagati siwezi nikasema, maana hatujawahi tangamana na yeye mahali popote, ila nimesikia yupo mgombea mwenzangu ambaye anaitwa Mwalimu Sagati. So siwezi nikasema anything about him kwa sababu hatujatangamana naye wala hatujawahi kutana naye, na mimi binafsi simfahamu. So nitafurahi sana siku moja huyu ndugu tukutane naye pia, tu interact, tufahamiane naye, maana vile nilivyokuambia, siasa si ugomvi. Wengine jo wanaifanya kama ugomvi, but siasa si ugomvi.
Unaona umechambua hawa rafiki zetu ambao mnagombea nao na umesema kwamba umeweka mikakati ya kuwashinda.
Yes.
Wacha niwaambie, Mheshimiwa Abich amesema wewe Magwe, Peter, Bokobora, Sagati, Magunda anawapeleka nyumbani. Sasa
Kidogo hao unajua si, wengine siwapeleki nyumbani. Ninayepeleka nyumbani ni Magwe. Hawa wengine ni kama mimi. Unajua Magwe akitukaanga, maana it is very possible anyway. Magwe akitukaanga, hawa wengine wote tutarudi kulia the same cry.
Oh, juu mlikuwa nyumbani.
Maana tuko nyumbani.
Lakini wewe uko kwa ofisi.
No, ile ofisi ni kama hata Peter si ako na biashara. Bokobora ako na biashara. Huyo mwingine ni mwalimu. Magunda ako Sony Sugar. Kihingu ako kwa ofisi ya deputy governor. So wote tuna kazi. Wote tuna kazi. Hakuna Yes, wote tuna kazi.
Kumbe ni promotion mnataka. Mheshimiwa.
Yes.
Sasa ongea na wapiga kura wa Tagare na uelewe kwamba wapiga kura wa Tagare wengine wako Tanzania, wengine wako Nairobi, kila sehemu, na Nyombela Media inafika kila sehemu. Ongea na wapiga kura wako sasa, waombe kura rasmi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa ninapenda kushukuru kupata nafasi hii kuja katika Nyombela TV ili kwamba tuweze kuwa na kikao hiki na interview hii ambayo tumekuwa nayo. Nashukuru sana kwa nafasi kama hii. Lakini pia kabla tuhitimishe mazungumzo yetu, ningependa kusema, wapendwa ndugu zangu, dada zangu, mama zetu na baba zetu, pamoja na wageni wote ambao mnaishi katika eneo la Tagare, nipende kuchukua nafasi hii ya pekee kwa unyenyekevu na kwa neema ya Mungu kwamba mimi ninawaomba kura zenu itakapofika tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027. Ninaomba kura zenu. Na katika mazungumzo yetu nimesema mambo ambayo nitayafanya. Moja, nitahakikisha ya kwamba ward hii ya Tagare ni ward moja.
Kwa kifupi.
Kwa kifupi, ni ward moja. Namba 2, pia nitahakikisha kwamba nimepatikana mnaponihitaji kama kiongozi ambao mmempeleka kuwawakilisha. Namba 3, maendeleo mengine kama barabara, elimu na maji, hivyo ni vitu ambavyo mimi nimeviweka kipaumbele. Zaidi, ninawaomba tu Mungu awajalie muweze kuniona kama kiongozi. Mwisho kabisa, naomba wote Wakuria wenzangu wenye mnaishi Tagare, muje munipigie kura. Wakisii wote ambao muko katika eneo letu la Tagare, nawaomba kura zenu. Wajaluo, nawaomba kura zenu. Wakikuyu, naomba kura zenu. Na makabila mengine ambayo sitayataja, maana sitaki kuyataja yote, lakini ninasema mimi nitakuwa mwakilishi watu wanaoishi Tagare. Asante.
Waswahili wanasema kwamba lililo na mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tumekuwa na Mheshimiwa Magambo Vitalis Abich kwenye Maguta kwenye studio zetu za Nyombela Media.
Maguta.
Mimi naitwa Nyombela Chacha. Mheshimiwa, asante sana.
Asante sana,
na karibu tena kwa watazamaji wetu wote. Muwe na wakati mzuri, tukutane tena.